Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuwa na sisi. Tuko live kwenye Pamba Media Day na tuko na Nyanda, golikipa namba 1, YONAH AMOS, kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na timu na mambo mengine pia. Kama ambavyo inafahamika yuko pia timu ya taifa. Anaitwa nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Bana YONAH AMOS, vipi?
Shwari vipi?
Mambo yanakwenda?
Kama kawa.
Bana, hongera sana kwanza. Nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu toka Tanzania Prisons. Umekuja Mwanza na imekuwa ni sehemu yako ya bahati. Bila shaka kupitia Pamba umepata nafasi ya kuitwa national team.
Shukrani. Sijapitia Pamba tu, hata prison nimeenda. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo, nashukuru Mungu ilikuwa ni mwendelezo.
Okay. Nini ambacho unafikiri kinatoa nafasi kubwa sana wewe kupata nafasi ya kwenda national team?
National team nafikiri ni wakati tu wameona kazi tunavyofanya, basi ni wakati umefika, tumeenda basi. Yeah.
Experience gani ambayo unaipata national team ambayo inakuongezea pengine hari ya upambanaji kwenye klabu yako ya Pamba Jiji?
Yeah, experience ni kubwa, unaenda kujifunza vitu vingi, unaenda kupambania nchi, kwa hiyo lazima kuna vitu una cope kwa wenzio. Basi unazidi kuwa na experience zaidi, kupata uzoefu zaidi kupitia kwa waliokuzidi au kwa waliokutangulia basi. Ndio hivyo.
Ulikuwa na kiwango bora sana kipindi uko Tanzania Prisons, kiasi kwamba watu wakaanza kuhusisha na wewe kuhitajika kwenye vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Ni kweli Simba na Yanga walishawahi kuhitaji huduma ya YONAH AMOS?
Hayo ni magazeti tu. Sikuhitajika na Simba na Yanga, nilihitajika na Pamba, ndio maana niko Pamba Jiji. Yeah.
Sasa msimu umefika hivi sasa, mechi ya 10 mpata ushindi wa kwanza pale Tanzanite kwa raha. Huu ushindi kwenu wachezaji umeongezea nini?
Ushindi niseme tu unatuongezea chachu ya kupambana ili tuendelee kupata matokeo mazuri na kukaa sehemu nzuri. Yeah.
Kabla ya ushindi pengine mkiwa wachezaji kama wachezaji, nini ambacho mlikuwa mnazungumza kwa pamoja?
Kabla ya ushindi nafikiri tulikuwa tunajengana kiakili tu kwa sababu ni upepo tu ulikuwa unapita. Mwenyezi Mungu alikuwa bado hajatupa bahati yetu, nao ametupa juzi kati hapo dhidi ya Fontaine tumepata matokeo, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ili na sisi wachezaji tunajipa moyo, hamasa, tuendelee kupambana ili tuweze kukaa sehemu nzuri kwenye ligi.
Sawa, wachezaji wengi wamekuwa na position nyingi sana ambazo wanazicheza uwanjani. YONAH AMOS ni golikipa hivi sasa. Kabla ya kuwa golikipa, pengine kuna position yoyote ambayo ulikuwa unacheza kabla?
Ya, kabla nilikuwa nacheza beki wa kati. Sio sana, ni sio kivo. Ya, kwa sababu nilikuwa napenda nafasi yangu ya golini basi.
Golikipa gani ambaye amekuvutia zaidi kutokea Tanzania na nje ya Tanzania?
Magolikipa wengi wananivutia, ndio maana tunaiga kutoka kwao. Na wengi wanaiga kutoka kwetu, tunajifunza kwa sababu binadamu kila siku tunajifunza. Kwa hiyo kizuri tunachukua, kibaya nacho tunachukua, tunakitoa ili upate mwendelezo mzuri. Hivyo.
Hakuna golikipa ambaye, sababu kipindi tunacheza tunakumbuka kwamba kuna mchezaji alikuwa anakuvutia kiasi kwamba unatamani ujiite kama yeye. Kipindi unaanza kucheza udogoni, hakuna golikipa ambaye ulikuwa unatamani uwe kama yeye, angalau golikipa mmoja?
Kipindi nakuwa Kaseja alikuwa ananivutia zaidi. Na kwa hiyo ndio tulikuwa tunaona anafanya vizuri mpaka sasa amekuwa kocha, nafikiri hivyo tu. Alikuwa ananivutia zaidi. Anakupa hamasa ya kupambana ili uweze kufika kama yeye anapokuwa anafanya vitu vizuri. Hivyo.
Sawa, tumalizie kwa kuzungumza na mashabiki. Imani imeanza kurejea mara baada ya ushindi uliopita, mna muda kidogo hapa international break. Nini ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa Pamba Jiji?
Mashabiki wa Pamba Jiji mimi niwaombe tu kwa sababu hii timu ya kwao, hawajawa na timu muda mrefu, kwa hiyo waendelee kutupambania, wawe na sisi kwenye hali nzuri na hali mbaya, kwa sababu hii ndio timu yao, hakuna timu yao nyingine. Kwa hiyo tunaomba tu waendelee kutusapoti, waendelee kuja uwanjani siku za mechi zetu ili tuendelee kuwa na hamasa zaidi na sisi kuendelea kutupa morali zaidi ya kufanya kazi Pamba Jiji.
Una mashabiki wengi sana. Unaweza kuambia nini mashabiki ambacho unahisi hawakijui kuhusiana na YONAH AMOS?
Mashabiki wengi, yani ukimaanisha
Una mashabiki wengi ambao wanakubali kile ambacho unakifanya, wanakufuatilia pia, lakini hawamjui YONAH AMOS. Nini ambacho unaweza kuwaambia ambacho unahisi hawajui na ni kinamhusu YONAH AMOS?
YONAH AMOS ni mtu tu wa kawaida tu, mtu simple tu. Mpambanaji basi hivyo tu ndo kitu nahisi ambacho hawakijui, ni mtu wa kawaida tu.
Nini kinakupa zaidi furaha?
Mimi furaha, mimi muda wote niko na furaha tu. Muda wote niko na furaha.
Bwana, kila la heri.
Shukrani sana.
Na mchezaji wa VOT Media huyo ni YONAH AMOS Nyanda wa kikosi cha Pamba Jiji, golikipa namba 1 ambaye mara kadhaa pia amekuwa akiitwa timu ya taifa ya Tanzania. Hii ni Pamba Media Day. Mimi naitwa Northern Mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share ndugu jamaa na marafiki. Tuko live au vipi? Asante.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.